Tunateseka kuhusu pori la Lwamgasa. Imekuwa ni changamoto kubwa hususan kwa watoto na wanawake. Wanawake wanadiriki kubakwa na vijana walioletwa maliasili. Atakayepita hapa usiku muda umeenda au anaenda kuchimba viazi ni shida. Tunaomba Mama Samia, hili pori tuachie tulime. Hatuna eneo la kulima la kuweza kupata chakula. Eneo la Lwamgasa ni dogo, limezungukwa na migodi mingi. Hatuna pa kukimbilia. Mama Samia, niko chini ya miguu yako. Tuangalie wana Lwamgasa. Kina mama tunateseka. Angalia wanawake, ana siku 2 amejifungua, anang'ang'anizwa abakwe na vijana wa maliasili.
Baada ya kufika pale ile saa 10 ile, baada ya kutoka pale kwanza kwenye kuniita pale, ndio walinipiga panga hapa. Baada ya kuona kwamba wamenizidi nguvu, wakanipiga panga ya utosini. Waliponipiga panga ya utosini, mmoja wapo namtambua sura kabisa, moja kwa moja alikuwa anachota ile damu, ananiambia kula kichuri. Wanachota wananiambia kula kichuri. Kwa baadaye nilikuwa peke yangu mimi ambaye sikuwa na nguvu zaidi ya kuweza kuongea, niliamua kukiri na kutia amri yao tu, na mpaka nikafikia kiwango cha kwenda kuzindukia hospitali ya zahanati ya Lwamgasa.
Nimekuwa nikipokea taarifa za wananchi ambao wamekamatwa, wamenyang'anywa baskeli, wamenyang'anywa pikipiki, na wengine hata wanaokuwa wanakamatwa tu wanapita wanakamatwa, wanawekwa chini ya ulinzi na wengine wanapelekwa kituo cha polisi. Nimekuwa nikifanya ufuatiliaji, nafika kituo cha polisi na kweli nakuta wapo watu wamewekwa ndani, ninafanya utaratibu, ninawatoa. Lakini pia hata baskeli ambazo zinakuwa zimekamatwa nilishawahi kufuatilia, nikafika mpaka kwenye ofisi ya maliasili ambayo leo imeweza kushambuliwa. Kweli nikakuta baskeli zipo, baskeli tatu, moja ni ya mwanaume alafu mbili ni za wanawake.